Naam. Sasa tutataja hizi haki kwa haraka haraka. Miongoni mwa haki ambazo anatakiwa, kwa sababu tunazungumza na kina mama, ambazo anatakiwa mwanamke amfanyie mumewe, zipo nyingi, lakini nitaganda kwenye moja ndio ambayo inaleta tabu sana sasa hivi. Ikitulizana haki hiyo, ikijulikana hiyo na ikifanyiwa kazi, mambo yote mazuri tu. Haki ya kwanza ni mke kumtii mumewe. Arrijalu qawwamuna ala nisa, ndivyo Mungu alivyopanga. Ni kama alivyopanga Allah kwamba baada ya Allah na mtume, mtu mwenye haki zaidi hapa duniani kwa mwanamume ni mama yake, na baada ya Allah na mtume, mtu mwenye haki zaidi kwa mwanamke ni mumewe. Huwa jannatuki wa naruki, mume ndio pepo yako na ndio moto wako. Lakini tuambiwa mume, mume gani? Tumeona waume wangapi? Inna lillahi. Jamani, niseme siseme? Nivunje kikombe sivunje? Asanteni. Naam, haki ya kwanza ni kumtii mume. Haki ya pili mwanamke ya ambayo takiwa umfanyie mumeo ni kule kutulizana nyumbani, istiqraru fil bait, sio kiguu ndani kiguu nje. Kuna wanawake kiguu ndani kiguu nje, ili kiguu ndani kiguu nje ni shetani ambaye anamharibu mwanamke. Haki nyingine, usimpe idhini yoyote kuingia hapo nyumbani kwako bila idhini ya mumeo. Sheikh Hassan Ali leo hayo, mtu mmesoma naye huko kanisaidia mangapi, eti asema tena anaenda kumsengenya mumewe kwa mashosti wengine, eti asije nyumbani kwangu, eti kwa sababu mume hataki. Mumeo hampendi yule, hamtaki. Kwa hiyo walazimisha kitu gani? Yaani yule shosti yako ni bora kuliko mumeo ambaye ndio pepo yako na ndio moto wako. Mtu ambaye wazazi wako wamekubali yani uingie chumbani na ufunge mlango na ufunge madirisha, leo hana thamani kwa sababu ya shosti. Kina mama nyie. Hai. Haki nyingine ni kumhudumia mume, huduma kwa mteja. Hapa napo pana tatizo, ni mtihani, hawawahi. Utahudumiwa saa ngapi? Kuna wanaume wana kucha ndefu kama paka, wa kumkata kucha hakuna. Kuna wanaume kwenye migongo wananongo kweli kweli, wa kumsugua hakuna. Wanaume tuma visigino vya tisha. Yeye mwenyewe yule mume akipanda kitanda, mbona kisigino kiko hivi? Wakikusugua ni nani? Na wewe huna muda. Ni kweli eh? Eh. Soksi za mume zanuka kama kumekufa panya. Akikaa na wenzake kila siku soksi nizo kwa hizo. Kila siku muda mke wa kuzifua soksi hana. Huduma hiyo nitakuja kuizungumzia baadaye kama nitapata muda. Wanaume wanapanda magari humu, basi kuna watoto wa kike wale wanafunzi wanaokwenda shule wale asubuhi, waambiana mwambie wewe, mwambie dada, mwambie. Yani zipu hajafunga zipu. Kama hana mtu, pengine ana mathna na thulatha hapo nyumbani. Hajafunga zipu. Watu wanatoka majumbani wana vitongo, wana vikoko vya pua. Mke wa ambaye ndio kioo cha mume hana muda. Mume anaambiwa huko, mume mchafu kweli mwanaume yule, kama ana wake wawili watatu. Mwanamume akitembea barabarani akionekana msafi, haonekani yule mwanamume, anaonekana mwanamke. Mama fulani huyo, Bi Madina huyo, angalia mwanaume alivyokuwa safi. Na akiwa ana nongo atisha pia, Madina huyo, mume wake yule. Wewe mwenyewe uko kwenye shughuli zako, watu wakusema huko, mwanangu umemfanya wewe mchafu, akahudumiwe na nani? Haya, ngoja tupaache hapo. Jengine, umtii mumeo akikuita ila alfirash biadami taswif wala tadhajur wala alkurh. Yani mumeo akikuita huko kwenye kitanda huko, kitanda kilichotandikwa bedsheet imeandikwa Jasmini chanua mpenzi utaniua, akikuita huko utaona Sheikh Hassan Ali bana, wewe kesi zinakuja. Ndio maana kutaja sana, kesi zinakuja kwako. Ataitwa huko kitandani, mume amezukwa, we mwantumu, Be naja Mwantumu, yani naja naja. Analolifanya nini? Eti aosha vyombo. Vyombo haviondoki dada yangu, maji yapo, vyombo vipo, utakuja. Hebu msikilize mumeo kwanza kule. Haya yapo. Watu wanatongoza upya wakitaka unyumba, watu wanatongoza upya. Mtu anaanza kupiga mistari upya kwenye unyumba kama mtu sio mke wake. Yapo watu wanapewa unyumba mpaka mke atake yeye, anapangiwa Alhamisi tena, Alhamisi si muda fulani, siku nyingine niache, niko busy. Utawaona baadhi ya wanaume limekaa kama zezeta hivi, yani sio kama zezeta, vitu vimejaa, maana vile vikijaa mtu vina matatizo katika mwili. Daktari, ulikuwa na daktari, si hayupo daktari Khadija, hayupo. Madaktari wanatuambia hata wanawake kama anasema uongo. Kuna watu wamepelekwa hospitali, wakifika kule daktari asheka anambia, mama wewe huna tatizo, tatizo ni mume tu, ukimpata mume tu basi, wewe humwi na nini UTI wala ni mume tu. Sasa wewe wamwekea mtu wa watu siku moja kwa hata haya huna. Nazungumza na nyinyi kwa sababu nazungumza na wanawake, wanaume si wataji, maana nazungumza na nyinyi kina mama. Naam. Alafu sasa kuna wengine nitakachozungumzia zaidi ntwa. Kuna wengine katika hii haki hii ya kitandani haiko kwenye kiwango. Ni ile fanya basi umalize niondoke. Wanatoa hata kwenye mitandao unaona wanaweka eti mtu anafanya tendo la ndoa na mume, yeye ana chat hapa na simu, umalize uondoke. Na Mtume anasemaje? Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amala an yutqina. Mtume anasema Allah anapenda mtu akifanya jambo alifanye vizuri. Mshibishe mumeo, ashibe, asije akenda akadusa. Watu wa Tanga wasema kudusa, asije akatoka nje. Na akishikwa na hao changodoa anavyosibisha, mashangodoa anavyoshibisha waume, utasema amerogwa. Hakurogwa, si mzizi, si rizi, moyo wake umeridhi kwa changodoa. We kaa tu hapo, kazi yako kuchati, kuangalia TV nini, shughuli nyingi, mume akuangalia tu. Naam. Kwa hiyo kiwango kinatakiwa, mume asiwe ndio ni haki, kwa sababu muda ni mdogo, ndio bwana kunachukua vile vitu muhimu muhimu mvipate. Mnajua mimi nikizungumza moja nyinyi mna 11. Mume asiwe ndio kifaa cha kufanya yale mambo. Kuna watu yani mume yeye tu ndio ashughulike, mke ametulia tu. Utakimbiwa. Alafu utamtafuta mchawi, hakuna mchawi, ni wewe mwenyewe. Alafu vile vile ili ulifanye jambo vizuri, asautul jamil, sauti nzuri. Mmepewa sauti nzuri nyinyi na Allah, mpaka akasema Allah, msilegeze sauti zenu kwa watu huko nje. Lakini leo sauti zalegezwa nje kwa mabosi. Mtu ampigia simu bosi, sauti kaitengeneza, hello boss, habari, lakini akija nyumbani kwako, wewe baba, jamani, jamani, wana kina mama na nini jamani. Subhanallah. Atazayun, kujipamba katika haki. Mwanamke kila siku atakiwa, wana hoja zao watauliza. Sasa kama mtu alete hivyo vipambo, ulizeni utawajibu. Kujipamba, mwanamke siku zote anatakiwa awe sop sop. Kwa nini? Wanaume wanatembea huko nje huko, wanakutana na vifaa kuliko hata yule mke pale nyumbani. Ndivyo Allah alivyoumba. Kuna watoto wa kike wazuri huko, alafu wavaa soksi. Ni wazuri, hawana stara, wavaa soksi. Wanaume na matamanio. Kwa hiyo anamuona kule amezukwa, anarudi nyumbani aje apate, na ndio maelekezo ya Mtume kwamba akizukwa mwanamume amemwona mtoto wa kike huko, asimtongoze, aje nyumbani amwambie mke wangu nataka mma. Anakuja mke mwenyewe yuko ovyo ovyo. Akifika pale nyumbani mambo yote ya lala, jongoa hapa ni mtungi. Kujipamba muhimu babu. Mna hoja.